Mtazamaji wa Lokoma TV, tupo maeneo ya Temeke Ngumi Jiwe, boli linapotembea sana huku, na leo hii tuko maeneo ya TCC Chang'ombe zamani, na sasa ni Gwambi na Launch. Tumekuja kuzungumza na mtangazaji wa michezo miongoni mwa watangazaji grade A katika nchi ya Tanzania. Tunaye hapa, si mwingine ni Twalib Mua. Unaweza kumpata pale kwenye vipindi vya michezo ndani ya EFM kuanzia pale Sports Headquarters, lakini pia unaweza kumpata kwenye kipindi cha kila Jumapili cha Game Plan ambacho anakuwa yuko pamoja na wachambuzi kama kocha Tigana, lakini pia Wilson Oruma na maeneo hayo. Lakini kwenye mtandao wa Instagram ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitoa tipu nyingi sana za uchambuzi kwa sisi vijana ambao tunaangalia, tunajifunza vitu vingi. Sasa leo tunaye hapa na mazungumzo yetu makubwa yanasimama kwenye ligi, kwenye michezo mikubwa miwili ya timu za Kariakoo ambazo ndio zipo kwenye race pia ya ubingwa, lakini pia ndio zipo kwenye mashindano makubwa ya vilabu barani Afrika mpaka sasa. Si mwingine kinara klabu ya Yanga, lakini na pia mkimbiza upepo klabu ya Simba. Yanga nafasi ya kwanza, Simba nafasi ya pili. Lakini siku ya leo masaa machache kutoka sasa, mnyama Simba akiwa Turiani kwenye mashamba ya miwa atakuwa anakabiliana na Mtibwa Sugar katika mchezo wa marejiano. Baada ya ule mchezo wa kwanza ulinidokezea alipigwa mtu mkono, kono la nyani 5-0 katika dimba la Benjamin Mkapa. Na pia hapo tukitoka hapo atagusa mchezo wa Yanga hapo baadaye siku ya kesho katika mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Chamazi 12:30. Twalib Mua, bila kupepesa maneno, leo mnyama anarudi katika show za NBC Premier League msimu wa 2022-23, yuko nafasi ya pili, kaachwa takriban pointi 8. Simba kutoka kwenye mchezo wa klabu bingwa makundi dhidi ya Vipers anakuja kwenye ligi. Kwa hali unavyoitazama Mtibwa na Simba katika moto wao huu, tutegemee mchezo aina gani hapo baadaye? Karibu.
Kwanza niseme kitu kimoja, mechi ya Simba na Mtibwa si mechi nyepesi na haijawahi kuwa mechi nyepesi. Lakini pia si Simba na Mtibwa tu peke yake, hata Yanga wanavyoenda kucheza na Mtibwa pale huwa hawana mchezo mwepesi kwa maana ya Manungu. Lakini kwa Dar es Salaam mara nyingi sana Mtibwa hata awe vizuri vipi, mwisho wa siku anamaliza na matokeo magumu. Na hata ukiangalia kwenye records katika michezo mitatu iliyopita, Simba alishinda mchezo mmoja tu ambapo alipata ushindi magoli 3, lakini michezo miwili alitoka sare ya 1-1, sare ya 0-0 katika uwanja wa Manungu. Na huko nyuma kulikuwa na matokeo ya Mtibwa kushinda katika ardhi ya nyumbani, hususan kipindi kile ambapo alikuwa chini ya Jamal Baisa. Sasa hivi utawala umebadilika, kwa hiyo kuna hali fulani ambayo Mtibwa kiakili wameseti standard ya kusema kwamba Simba na Yanga wanapokuja kwenye ardhi yetu hawana matokeo magumu. Hili ni jambo ambalo wanaliishi kwa kiasi kikubwa sana. Lakini tukitoka katika hilo, tukija kuangalia performance ya timu zote mbili, Mtibwa wamekuwa kwanza walianza vibaya sana, wakaja wakakaa sawa. Hapa katikati wakawa wanapata nusu matokeo, wanakuja wanapata tena matokeo kamili katika mchezo. Yaani kwa maana kwamba hawakuwa na consistency ya kushinda moja kwa moja. Lakini timu yao imekuwa na sura fulani kuimarika katika namna ya kucheza. Pamoja walifungwa katika magoli 5 katika raundi ya kwanza na Simba, lakini bado nawaona kwamba wanaweza wakaenda wakawa challenge Simba katika mchezo wa leo. Lakini Simba ina changamoto kwenye style ya kucheza kwa sasa hivi. Bado inaonekana Robertinho hajapata ladha kamili ya pishi lake. Japokuwa kwamba ana wachezaji wengi wale wale ambao wamefundishwa na Mgunda, wamefundishwa na makocha wengine, lakini yeye kama yeye bado inaonekana mpaka sasa sisi hatujajua kwamba nini zaidi ambacho ni chakula cha Robertinho katika mpira wa nchi hii kupitia Simba Sports Club. Na hata tumeangalia michezo iliyopita, tunasema gonjwa iko bado anacheza, lakini anaweza akapata juzi kashinda mechi na Vipers, lakini kila mmoja ameona performance na imetutengenezea maswali mengi sana. Sasa kuna tofauti moja, inawezekana ikawa Simba katika michuano ya kimataifa wako down sana kwenye kucheza, lakini kwenye michuano ya ligi wakawa wako sawa kwenye kucheza. Na hii inaweza ikawafanya watu waingie kwenye tafakuri kubwa sana kuona kwamba je, Simba inaweza ikaperform vizuri kwenye mchezo wa leo. Mimi binafsi siangalii sana kwenye performance ya maana ya timu gani, timu inaweza kumiliki mpira vipi. Kitu ambacho mimi nakihofia zaidi kwamba inawezekana ikawa ni mechi ambayo ina magoli machache au ikakosekana magoli kabisa. Lakini ni mechi ambayo kama Simba atashinda, atashinda katika mazingira magumu mno, kwa sababu Mtibwa mental wanapocheza mechi katika ardhi yao wanakuwa ni watu ambao wana character tofauti. Kwa hiyo sio game nyepesi sana. Ni game ambayo Simba inabidi aingie aamini kabisa kwamba mimi hapa naenda kupambana, naenda kujitoa kutafuta alama tatu. Kinyume na hapo inawezekana walioenda Morogoro wasirudi na kicheko.
TWALIB MUWA anatupa namna ambavyo mchezo kwa tathmini ya michezo mitatu iliyopita na nini ambacho kinakwenda kutokea. Mechi haitakuwa rahisi moja kwa moja kwa sababu Mtibwa yupo uwanja wake nyumbani, na msimu uliopita kwa kumbukumbu zangu Simba alitoka kupoteza na Mbeya City alafu akaenda kupata sare Mtibwa. Bila shaka na hapo nafikiri ubingwa ndio ilianza kuwa harijojo msimu uliopita. Tofauti ya pointi 8. Sasa Simba bado wapo kwenye ile resi 100% ya ubingwa ama wanatafuta momentum ya kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya Afrika?
Na nikukumbushe tu kwamba sare ambayo waliipata Simba alilalamika kwamba amechezeshwa kwenye uwanja mbovu kwa sababu mvua ilinyesha, uwanja uliharibika. Lakini baadaye tena ikaja kutokea Yanga akaenda pale pale akapata alama 3. Unaona? Lakini hakukuwepo na mvua. Sasa sababu ilikuwa ni mvua, kiwanja kibovu, lakini kumbe kuna viwanja vilikuwa vinaathiriwa na mvua kama mazingira yanavyojieleza kwa mujibu wa Mungu mwenyewe anavyotaka. Na hata kisheria FIFA na CAF pamoja na shirikisho linatambua kwamba sometimes michezo inaweza ikavunjwa kutokana na natural result. Na maana kama kuna hali ya hewa ambayo imeharibu hilo jambo ambalo kalipanga Mungu, wewe huwezi kupambana nalo, inaweza ikafanya mchezo uvunjwe ama usivunjwe. Kwa hiyo ilizua maneno mengi sana ile mechi kwamba Simba uwanja ulikuwa umeharibika, lakini wamelazimishwa kucheza katika eneo ambalo halikuwa salama. So this time wanaenda kucheza leo hii, hatujui mpaka sasa hivi kama mvua itanyesha au la, lakini wanaenda kucheza kwenye ardhi ile ile. Kwa mujibu wa swali lako unasema la matokeo ya kimataifa, mimi siamini kama matokeo ya mechi za kimataifa yanaweza kukulinda kupata matokeo kwenye ligi. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Tumeona kwamba Yanga wamecheza vizuri na Monastir japokuwa wamefungwa, wamecheza vizuri na Bamako, wamecheza vizuri na Club Africans, lakini bado walikuja kucheza katika poor performance kwenye michezo yao ya ligi mpaka kocha akaponda wachezaji. The end of the day wamekuja kucheza mechi yao nyingine wakashinda dhidi ya Bamako, mechi ya nyumbani. Kwa hiyo kuna namna mbili za kuweza kudominate mchezo. Jambo la kwanza, akili iwe na utayari katika mchezo wenyewe. Na pia akili ikishakuwa na utayari kwenye mchezo wenyewe, lazima uweze kuhakikisha mchezo kama wakubwa. Unajua tatizo la timu za Tanzania zinapoielekea michezo, unaweza kukuta kwamba timu kama Yanga inapoteza nafasi mpaka 6, kitu ambacho si sifa ya timu kubwa. Unaona, kwa hiyo akili na pia uweze kufocus zaidi kwenye mchezo wenyewe. Unaona, kama leo hii mechi dhidi ya Mtibwa unapata nafasi 8 ama nafasi 5, unatumia 1 au unatumia 2, hiyo ni shida. Kwa hiyo namna tu wanavyojiset kupambana katika michuano ya kimataifa, waseti akili hiyo hiyo wanavyocheza dhidi ya Mtibwa Sukari. Na ndio maana kwamba unakuta sisi kwenye michuano ya kimataifa mara nyingi tunacheza tunaonekana tuko wiki tunapokabiliana na wapinzani wengi, kwa sababu hatutumii energy kubwa, hatuweki akili sawa kwenye michezo ya ligi na michezo ya kimataifa. Yaani akili inayotumika unavyomwambia Chama akacheze na Ahli, namna anavyoseti level ya akili yake ni tofauti na ukimwambia leo unacheza na KMC, anaona hawa kawaida tu wanawezekana. Sijui unanielewa vizuri hapo. Kwa hiyo hiki sasa hiki kinakufanya kwamba mechi uifanye kuwa ngumu.
Kizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.